Hatua unazotakikana kuwa nazo ili ujenge familia. Al-usra laysat mujarrad alaqatun ijtimaiya au biolojia, la, bal al-usra mabniyun ala al-mas'uliyya wa hakadha tu'tabar ibada. Familia sio kitendo tu cha kuwa tumekuja na mtaka binti yenu au tunataka kuozeshana sisi na nyinyi, basi tumekuwa kitu kimoja, sisi ni familia. La. Ama tuna share damu, sisi ni familia pekee. La. Familia ni masala yanayobebwa na masulia, na haya masulia ni si anayo yaswali, si unalazimisha kumwingiza kwenye baadhi ya vipengele ambavyo kwamba vimekuja katika sheria, wakati kiuhalisia hana vile vitu. Sasa Uislamu umekuja kukwambia kuwa kabla umchague mwanamke unaangalia viegezo. Tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne: dini yake, nasaba yake, mali yake, uzuri wake. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din. Cha kuzingatia mno ni hapa kwenye dini. Ndio unaweza kumuoa mwanamke kwa nini? Kwa mali yake na mengineo, lakini kikubwa mno ukitaka maisha mazuri zingatia dini. Kwa hivyo kusanya hizi viegezo, vikusanye, viweke, kisha mtafute mwanamke anaendana na hivi viegezo. Usitafute mwanamke kisha mshapendana sasa ndo unachukua vile viegezo unamwekea. Istadil thumma istaqim wala tastaqim thumma tastadil. Eka dalili mwanzo mbele, kisha sasa angalia nani anavo hivi viegezo. Sio unachukua mwanamke alafu ndo unaangalia vile vigezo, lakini hapa kwenye uzuri yumo, mengine tutafundishana. La. Ama ukamuuliza mtu, okay, unataka kumuoa huyu mwanamke, unakosana na baba yako, babangu hamtaki, sijui unagombana na familia yako au familia yake hawakutaki, unagombana, unaenda juu chini. Kiegezo ukimsikiza vizuri, kwani kuna nini hapa? Binti nimependana naye, nimeenda kwao. Kikubwa atakachokizungumzia ni mapenzi, sio viegezo vya kisheria. Wale mababu zetu nyuma walikuwa hata kuonana hawaonani. Mapenzi yanakuja kwenye ndoa. Allah mwenye kashajalia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kuna nini katika ndoa? Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yenyewe automatic ukishapata mke, kwa yule mke yatatokea yale mambo, isipokuwa huo umeingia kwenye ile ndoa na moyo wa inadi, mwanamke mwenye sijampenda, wa kulazimishwa. Ukishaufunga ule moyo, basi ni wewe ndio umeamua kumfungia binti ya watu moyo. Lakini lau mtaishi kama mume na mke, utakuja kupendana. Kwa hivyo ni masala kuwa naam, unatakana umuone ili umpende na nini, lakini haya yanakuja kwenye ndoa na kuanzia kwenye posa. Umemuona mpenda, basi waambie khalas. Hakuna ubaya kwenda kumwangalia binti ya watu hajakuridhisha ukasema la. Kama vile na yeye ana haki ya kukukubali na kukukataa, na wewe pia una haki ya kumwangalia ukaona hujaridhika ukasema la. Au umemuona nje ukaridhika na vile viegezo vipo ukaviona kwake vipo, basi unatangulia. Kwa hivyo step ya kwanza sisi tumepewa kabla mwanamke mwenyewe, hivi viegezo shikamaneni navyo Waislamu. Na wao wanawake wakapewa viegezo, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Anapowajieni nyinyi mwenye dini na mwenye tabia. Zingatia hapa, Mtume kafarikisha baina vitu viwili, dini na tabia. Sio kila mwenye dini ana tabia na sio kila mwenye tabia ana dini. Unaweza kukutana na mtu amesoma sana dini, anajua masaili ya fiqhi, aqida, akizungumza fi hadhihi almas'ala fiha khilaf baina ahli alilm, ameiva kwenye dini, lakini kwenye tabia hayuko.
Na unaweza kutana na mtu ana kipande cha tabia lakini hata dini hana, pengine hata si Muislamu, akawa ana tabia iliyo ya hali ya juu kabisa. Sasa Mtume anasema vikusanyike viwili hivi, kisije kimoja pasi na chengine. Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapowajieni mnayeridhika na dini yake na tabia yake, huyu muozesheni. Kwa hivyo viegezo kwa wanawake nao wakapewa viegezo vyao vya kuangalia kwa wanaume. Anapokuja mwanamume, sio kuwa oh, huyu mimi najuana naye kutoka primary, huyu kadha wa kadha, huyu tumekulia pamoja, nimempenda amenipenda. La, hayo yatakuja baadaye. Najua vijana wa saizi wanaona kama nazungumza nini ndoto. Hawaamini wao kama mapenzi yanaweza kuja katika ndoa. Unamuoaje mtu hujampenda? Umeenda kumuona, umeridhika naye, muoe. Hapo ndipo mapenzi yanapoanza. Lakini ukianzisha huku nyuma, tutakuja kuzungumzia madhara ya kuanzisha hizi familia kwa kupitia haramu. Inasababisha nini kwenye familia yako? Mnapoanza boyfriend na girlfriend, mkaanza mambo ya haramu huku nyuma, mtakuja kutana na mabalaa huku mbele. Sasa viegezo vikapewa. Umeshapewa viegezo, kisha unaambiwa sasa vitumie viegezo hivi katika kuchagua. Umemuona binti fulani, sasa unataka kumuoa, viegezo anavo. Je, sheria inakwambia sasa nenda? La, sheria bado inakwambia kuna jambo hapo, simama, kuna jambo liangalie tena vizuri, nayo ni salatul istikhara. Kabla uende swali istikhara. Je, niende ama nisiende? Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anil jami' mimma rawa al-Imam al-Bukhari wa hakadha al-Imam Ahmad fi musnadihi. Imam al-Bukhari nani Jabir ibn Abdullah anaeleza, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna salata al-istikhara kama fi umurina kulliha kama yuallimuna as-surata min al-Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha swala ya istikhara kama vile kwenye mambo yetu, fi umurina kulliha, katika mambo yetu yote, kama yuallimuna as-surata min al-Quran, kama alivyokuwa akitufundisha sura katika Quran. Kabla kuja kwenye salatul istikhara, hebu hii ibara aliyokuja nayo Jabir ibn Abdullah, jiulize wewe uko hivi? Angalia, sio swala ya faradhi, swala ya sunna, kisha kwenye kuwa unauza rahisi kuliko yule aliyekuja. Lakini salatul istikhara ina siri kubwa sana. Analiofia asije akakosea haki ya Mtume, akawa kama mraatu Lut na nani? Nuh. Akawa kama mke wa Nuh na Lut. Unaweza kuiona kabisa hii ni kheri 100%, lakini kumbe bado sio kheri. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, ikawa bado ni shari kwenu nyinyi. Sasa hivi mtu anaweza kuuliza, kweli Zainab anataka kuolewa na Mtume anasema swali istikhara, kuna shari gani? Unawezekana wewe ndio ukawa na shari na yule binti. Sio lazima kuwa binti akiwa na shari na mimi. Wewe unaweza kuwa na shari na yule binti. Kwa hivyo Uislamu unakwambia sasa, kabla kukimbia, swali mwanzo, kisha tutoe ubainifu kuwa hakuna masala ya moyo kwenye istikhara. Ona swali nikaona moyo wangu sijui mzito, sijui ninaota yule mwanamke lingeuka nyoka, hakuna mambo hayo katika dini. Tunarudi wanachuoni wanasema kama ilivyokuja kwenye hadithi, sio kama tunavyotaka sisi. Hadithi inasemaje? Mtume anasema idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al-faridha thumma liyaqul, kisha aseme. Huyu mtu ataiomba dua ya salatul istikhara, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratik, mpaka atafika sehemu kwa kusema in kana fi hadha al-amri khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li wa barik li fihi. Ikiwa lina khairi, nifanyie wepesi, nitilie baraka, jambo liwe, nikadirie, nifanyie wepesi na nitilie baraka. Bas. Wa in kana fi hadha al-amr, in kana fi hadha al-amri sharrun li fi dini wa maashi wa aqibati amri fasrifni anhu wasrifhu anni waqdir li al-khayra haythu kana thumma radhini bihi. Ikiwa lina shari na mimi, Niepushe nalo na uliepushe na mimi, na unikadirie pale pale penye kheri na uniridhishe kwenye hiyo kheri. Hakuna masala ikiwa lina shari na mimi nilichukie au nili, lile jambo lenye utaliona lina ugumu. Ikiwa jambo ni shari na wewe utaanza kuona lina ugumu, mpaka bibi yake na babu atakukataa, licha ya baba na mama, familia nzima itakukataa. Leo sisi tukikataliwa, yani badala kuchukulia kwa pengine ni majibu ya istikhara, sisi tunachukulia okay, sasa hapa wanikataa, wacha nikamchukue Sheikh Shahid, najua watamstahi, hawezi kunirudisha akimwona Sheikh. Sheikh naye ukirudishwa wewe na Sheikh, sasa jamaa yake kazini ambaye kwamba mtu wa karibu nani, unakusanya kijiji ili usirudishwe. Yule mtu anakukubalia istihyaan, kwa kukuonea haya na wale watu waliokuja, lakini hakutaki hata kukuona. Au kakuta kwao umekataliwa kwa kila njia, lakini ukawa king'ang'anizi, unaingia huku ukitoka kule, ama unaanza kutuhumu watu, bwana, si kwa kuwa sina kitu maskini, kwani wale wataka maskini bwana, ama wale si wataka rangi zao bwana, ama ala ala ala. Jiwekee katika nafsi yako kuwa haikuwa kheri, khalas, funga faili, tafuta pale palipokuwa na kheri, itakuja kama ilivyokuwa kwenye hadithi. In kana fi hadha al-amri sharrun li fi dini wa maashi fasrifu anni wasrifni anhu. Hakuna malaika atateremka akwambie ile ni shari ama ni kheri, hakuna malaika atakuteremkia. Na ukisema uangalie moyo na nafsi, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu kama Allah alivyoeleza. Ukisema uangalie ndoto, ndoto wanachuoni wamezigawanya sampuli tatu. Kuna ndoto ambayo kwamba inatokamana na nafsi, kuna ndoto inatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna ndoto inatokamana na nani? Na shetani. Anaweza kukupambia jambo ovu au akakutengezea jambo ambalo kwamba akakuharibia jambo lilokuwa zuri. Kwa hivyo sio masala ya moyo wangu umesikia vipi, bwana ninasali nikaona. Wanachuoni wanakuambia ukishasali tawakkal ala Allah, nenda. Usiangalie sijui ninatoka asubuhi kumpita paka mweusi, sijui kumpiga bundi yule, sijui amekuja mnyama gani, ukaanza kufungamanisha dua uliomwomba Allah na wanyama wa ajabu ajabu. La, unatawakkal ala Allah. Ukiona pana uzito wote, acha lile jambo. Ikiwa ni kheri itakuja kama ulivyoomba katika dua, na ikiwa ni kheri nifanyie wepesi, sahali, nibariki katika jambo langu. Waulize waliooa, kuna watu wamezunguka nyumba kama 10, anaenda huku anaposa, anakataliwa, anaenda huku bila kuambiwa, anaambiwa bado yasoma, pengine hata hasomi. Unajua kabisa hapa nimekataliwa. Unaenda sehemu nyingine watu wanakunyamazia kimya kama ambaye hujakuja. Unaenda wapi kila, alafu kuna wakati umekaa na shughuli zako, anakuja mama mdogo, bwana nimemuona binti fulani kwa watu fulani, binti na kipande cha tabia na nini hivi na vile, nimewazungumzisha, wamesema nendeni. Hukutoa hata juhudi, Allah kalileta lile jambo mpaka ulipo. Umeenda, wamezungumza naye, wamekubali, harusi imesimama. Hukuenda wewe kulitaka. Kuna mtu huko kasikia wewe watakataka kamuoa, hakukuwa na uzito. Unajiuliza, hawa 10 wote hawa niliwakosea nini mimi? La, ni kule kwenye hadithi, ikiwa pana kheri na mimi nifanyie wepesi liwe. Unakuta mambo yanakuwa kwa haraka, kwa uwepesi, jambo limekuwa. Lakini tusirudi katika mioyo, sijui ndoto, wanyama na nini, haya hayapo katika istikhara. Sasa umeshasali istikhara, umetawakkal, umeenda, umefika kwa kina mwanamke yule, sheria inakwambia muangalie na yeye akuone, mumeonana, mnasimamisha jambo la posa, na fata sheria ambazo kwamba zilivyo, unatoa mali na nini, munaandaa harusi ile. Baada ya viegezo umeshaviweka, umesharudi kumwomba Allah, hapa sijui pana kheri ama pana shari, inasimama nikaha. Nikaha katika sunna iliyokuja katika sheria ni kuwa watu waje kukuombea yale uliyojiombea kwenye istikhara kule nyuma. Uliomba nini? Allahumma in kana fi hadha al-amri khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri fayassirhu li waqdirhu li wabarik li fi. Uliomba baraka, na istikhara ni talabul khaira, ni kuomba khairi. Uliomba khairi na baraka kule nyuma kabla uende.
Ulipoenda ukakukubali, siku ya kuoa wanaambiwa watu waje wakuombee vitu viwili hivi. Sunna, anapooa mtu tunakuja sote tunajikusanya, tunakusanyika, tunampatia muanaka kwa kumwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fil khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fil khair. Ukaona watu wamekusanyika kumwombea vitu viwili hivi, khairi na baraka, aliyoiomba kule kabla kubaliwe. Anakuja tena watu wanakuja kumuombea. Watu wamekuombea, tumekufungisha nikaha, nenda. Kuna lingine linakuja katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kwa mkeo siku ile umemwoa, unaomba dua, Allahumma rzuqni khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ya Rabbi, nakuomba khairi ya mwanamke huyu. Unarudi tena kwenye khairi. Umejiombea, ukaenda ukakubalika, watu wakaja wakakuombea, kisha unaenda sasa kukutana na mwanamke, siku unaenda kukutana naye unaomba tena dua, ya Rabbi, nakuomba uniruzuku khairi ya mwanamke huyu na uniepushe na shari yake na shari ya maumbile yake, na unipatie khairi ya maumbile uliomuumbia nayo na tabia zake. Sasa umeomba hili, bali katika baadhi ya athar zilizokuja kutoka kwa masahaba walikuwa wanaswali na mke wake akioa, siku ya kumuoa anaswali naye raka mbili. Lakini swali linakuja hapa, mwanamke yupi unaswali naye raka mbili? Huu uso una layer tatu ya makeup, kuna ngozi kisha kuna layer tatu juu. Anatawadha vipi huyu? Mikope imetoka namna hii, sijui ndo nyusi. Unaswali naye swala ipi? Anajiosha vipi nyele zake hali ya kuwa ana sijui niseme magunia matatu ama mangapi amebandika hapa? Unaswali naye wapi huyu? Vipi? Unaanzia wapi? Anasujudu vipi? Veli ni hapa paka kule. Sasa hizi step tunazidharau sisi, lakini ndio zinakuja kwa wale watoto kule. Naona wakati unasogea sana. Kwa wale watoto kule tunazijenga hizi kwa ajili ya wale kule wanaokuja. Bali katika athar vile vile za masahaba walikuwa wanamwekea mkono katika kichwa chake binti yule, katika bapa lake, kisha anasema Allahumma barik li fiha wa barik laha fiya. Naomba tena khairi na baraka. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi. Khairi umeomba, kisha unasema Allahumma barik li fiha wa barik laha fiya, unaomba baraka. Hapo hujamuingilia, hujaanza ile process ya kitendo cha ndoa kutafuta familia, ni kule tu kukutana kwenu tayari kumewekwa step kadhaa hivi unapitia moja baada ya nyingine. Kisha sasa umeshaomba dua zote, umeswali na yeye, umeambiwa sasa ni mke wako, nendeni zenu. Amevua madude yake yale aliyovaa na nini, unataka sasa kumwingilia, bado sheria inakwambia subiri, rudisha jambo lako kwa Allah. Kabla umwingilie, rudisha jambo lako kwa Allah. Angalia watoto hujaanza kuwatafuta. Sunna iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna dua ya kumwingilia mkeo. Bismillah, Allahumma jannibna minash shaitan wa jannibi shaitana mimma razaqtana. Kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, nakuomba utuepushe sisi kutokamana na shaitani na umwepushe shaitani kutokamana na utakachoturuzuku kutokamana na hili tendo. Anaruzukiwa nini mwanadamu kutokamana na tendo la ndoa? Watoto. Sasa angalia, watoto hawajakuja tayari huku unaanza kuomba dua. Wale kule wakija, ya Rabbi uepushe na shetani, hujui ni wa kiume ni wa kike, hujui utapata hutopata, lakini unaanza kuombea wao dua. Ndio wema walikuwa wakikaa sawa, wana watoto au hawana watoto, walikuwa wakikithirisha kusema nini? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Tujalie sisi na kizazi chetu. Wakiwaombea dua kizazi kinachokuja. Sasa umeomba dua uepushwe wewe, lile tendo lenu liepushe na shetani, na mtakachoruzukiwa muepushe na shetani. Mkafanya tendo lile, mnaporuzukiwa mtoto, na kila mkikaa mnaomba dua, ya Rabbi Tujalie khairi katika mashikamano yetu haya na utuepushe kutokamana na shaitan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Unaomba dua kama hizi kila mara kwa mara, watoto hawajakuja unakithirisha kuomba dua kama hii. Angalia Nabiullah Zakaria kabla apewe mtoto alifanyaje? Dua aliyoiomba, kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya. Anaomba kwa Allah apewe mtoto kisha aliyomwema, wakati anakiri kuwa mkewe ni aqira, tasa, lakini bado anaomba ya Rabbi nipe mtoto mwema. Ni dua haiombwi eti kwa kuwa pale sasa tushapata mtoto, ya Rabbi mjalie mtoto huyu kuwa mwema. Kuanzia hajakuja huku unamuombea dua. Thalathu da'wat la turad. Mtume anasema dua tatu hazirudishwi. Dua moja, dua ulwalid liwaladi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, sawa yuko au hayuko, hairudishwi. Unaanza kuomba kuanzia hajakuja, ya Rabbi na akija mjalie mwema, wakija wajalie watoto wazuri. Sisi leo tunaingilia tu wake zetu, tunazaa mitoto mitundwe, tunaanza kujiuliza huu mtoto hana tabia za mamake, hana za babake, katolea wapi? Wajomba hawako hivi, maami hawako hivi, hili toto limetokea wapi? Kumbe katika kitendo chenu kile cha ndoa shetani alishiriki, na alipozaliwa shetani akawa na yule mtoto, hakuepushwa na yule mtoto. Malezi hayahitaji nguvu sana. Malezi hayahitaji nguvu sana, inahitaji kila step, kila khutwa, kila hatua unairudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umetaka kuoa, umemuomba. Umekubaliwa, unamuomba. Umeenda siku ya kwanza umepewa mkeo, unamuomba. Unataka kumuingilia, unamuomba. Yote unarudisha kwa Allah. Yote unarudisha kwa Allah. Umemuingilia mkeo, ameshika mimba. Angalia mamake Maryam binti Imran. Mratu Imran, huyu mke wa Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kisa katika Qur'ani alipokuwa na mimba. Qalat rabbi, mwanzo wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Alipokuwa na mimba tu, mufassiruna anasema aliweka mkono wake akaomba dua hii, mtoto yuko tumboni, nimemtilia nadhiri huyu mtoto kwako wewe ya Rabbi, awe atakapokuja awe aje ni kwa ajili ya kufanya yani unayoyaridhia na kwa ajili ya kushughulikia dini yako tu. Mtoto yuko tumboni, mama anamuombea dua, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Anamuombea dua akiwa tumboni. Alipomzaa Allah anasema nini? Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipozaa sasa, alipojifungua mwanamke yule anarudi tena kwa Mola wake, anamwambia Mola wangu nimezaa wa kike, wallahu a'lamu bima wada'at. Na Allah anajua amezaa nini, lakini analirudisha tu jambo lake kwa Allah, ya Rabbi nimepata wa kike. Anamuomba tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali baada ya kusema maneno yale, mwanamke huyu hakutosheka tuna, akaomba tena dua, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi namkinga huyu mtoto kutokamana na shetani. Yani anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amkingie mwanawe, na mimi namtakia kinga kwako wewe ya Rabbi kutokamana na shetani huyu, umkinge kutokamana na shetani, sio yeye tu, wa dhurriyataha, na kizazi chake, ambaye kwamba Maryam baadaye anakuja kumzaa nani? Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Dua ya mama huku imeombwa. Mama amemuombea mwanawe akiwa tumboni, na alipojifungua akamuombea tena, na kizazi chake akamuombea. Dua ya mzazi hairudi wallah. Maryam baada ya kuzaliwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria. Allah akaikubali dua ya mwanamke yule na akamjalia binti yule akakuwa katika malezi yaliyo bora.
Dua ya mamake kule nyuma, ya mzazi wake. Mwanamke huyu anakulia katika malezi yaliyo mazuri, kisha sio malezi tu, wakafalaha Zakaria, na aliyepewa kusimamia jambo lake kuwa ndiye atakayemlea ni nabii pia wa Allah. Nabii Zakaria ndo akawa anamlea mwanamke huyu. Baada kuwa amepewa nabii kumlea na ameleleka katika malezi mazuri na amekulia vizuri, riziki ikawa inamfata pale alipo. Nabii Zakaria kila akiingia kwenye chumba cha Maryam anakutana na vyakula. Ya Maryam anna laki hadha, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Kila Nabii Zakaria akiingia anakutana na riziki. Imetoka wapi? Imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia yule mtoto mpaka riziki yake, kwa kuwa mama huku nyuma alimuombea. Ufahamu ya kuwa hakuna nabii wa kike, utasema lakini yule hakukuwa na nabii wa kike. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa unalirudisha jambo lako kwa Allah, basi Allah tabaraka wa taala analisimamia jambo lako. Anawaangalia watoto wako watakulia katika malezi yaliyo mazuri mno, mpaka anakuja kumzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Malezi yake watu wote waliakiri kuwa alikuwa mwanamke bora, bali mwanamke huyu anatajwa katika Qur'ani katika wanawake bora walioamini. Dua ya mama yake kule nyuma au mzazi wake. Sisi leo tunadharau hizi dua, tunadharau hizi step ambazo kwamba zinatakana tuzipite. Hisabu zetu sisi tunachuma mali vibaya sana, ili nataka mtoto wangu asisome shule za ovyo ovyo. Hizi shule za ovyo ovyo hizi inatoka mitoto ya ajabu ajabu. Unampeleka mtoto shule pengine namba 1 Tanzania nzima, anasoma na bado anarudi mtundu. Unajiuliza maswali mingi, nataka mtoto wangu asome hapa, akimaliza aingie university fulani, aishi maisha hivi, lakini unakuta mahesabu yote yanajikunja baadaye, huelewi yalivyokwenda. Sababu hatupiti zile hatua tulizopewa za kisheria. Kuna hatua ambazo kwamba tunatakana tuzipite. Tukizipita hizi hatua, basi tufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atalipokea jambo letu na kulisimamia. Na naona imefika kamili wakati wa adhana. Muadhin adhini inshallah, alafu tutaendelea. Hazijengwi kwa matamanio tu. Madamu nimependana na yeye, amependana na mimi, basi tunajenga familia. Tumeona Allah subhanahu wa ta'ala mfano katika mifano bora aliyotupigia, kuzaliwa kwa Maryam binti Imran, mpaka na yeye dua ya mamake kule nyuma, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha. Sio yeye tu, nataka ulinzi kwako wewe ya Rabbi, umlinde yeye na kizazi chake. Kinakuja kizazi bora katika vizazi bora viliokanyaga juu ya hii ardhi, Nabii min anbiya illah, Nabii Isa ndio anakuwa kizazi ambacho kwamba cha Maryam. Kwa hivyo tunaona kuwa kujenga familia haihitaji nguvu pekee au haihitaji mahesabu mingi na mali. Wangapi leo katika watoto wa kimaskini wamekulia malezi mazuri sana kuliko watoto wa kitajiri? Na vile vile wangapi leo watoto wa kitajiri wamekulia malezi mazuri kuliko na wamekulia na tabia nzuri kuliko waliolelewa kwenye nyumba za kimaskini? Kwa hivyo sio masala ya mali au juhudi au kadha wa kadha, la, ni masala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusimamie jambo lako. Unapolirudisha jambo kwa Allah tabaraka wa taala, ufahamu ya kuwa jambo lile atalisimamia kwa ubora zaidi kuliko utakavyolisimamia wewe. Wamelelewa mayatima wakatoka na tabia nzuri hali ya kuwa wazazi wao wamefariki, na kwenye nyumba ile ile aliyoleleka yatima yule, pengine ameleleka kwa ammi zake au kwa wajomba zake, ukamkuta yatima yule aliyoleleka kule ametoka na tabia nzuri. Wale watoto ambao kwamba baba yao na mama yao wako hai wametoka na tabia mbaya.
Hakuna kipimo maalum unaweza kukitumia kwa kusema kuwa katika malezi ya familia na kukuza familia mimi naangalia kitu fulani. Utatupatia wewe hivi, pengine mwanao ni mwema, wajua mimi nilimfanyia hivi nikamfanyia hivi, ndugu yako akaja akapita barabara ile ile, lakini watoto wake bado wakatoka waovu au watukutu, matundu kabisa. Kwa hivyo sio masala ya barabara uliopita wewe, ni masala ya sheria imeweka nini, sheria inataka nini. Kwa hivyo tumeona kuwa kuanzia nyuma huku kila jambo lako nalirudisha kwa Allah tabaraka wa taala. Watoto sasa wamekuja, unakithirisha kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiepushe na laana, kuwalani watoto wetu. Unaweza idharau ni neno unalitumia wakati wa hasira, unaoita watoto majina ya ajabu, mbwa wewe, sijui kadha wa kadha, hutafanikiwa wewe, vitu kama hivi tunavidharau, lakini hatujui kuwa vina madhara sampuli gani kwa wale watoto, kama vile inavyokuwa na athar kubwa sana jambo la dua, vile vile ukimuombea maovu ina athar kubwa sana katika maisha yake. Sasa tunaiona hii hali ya nani, hali ya Maryam aliyopitia. Ndiyo sheria sasa inakwambia upite mapito kama haya. Kuanzia hajazaliwa, unaomba, unamchagulia nini, unachagua mke aliyo vizuri, vigezo vya kisheria, unaenda taratibu mpaka unafikia hapa. Lakini sasa tambihi ya kutoa hizi zote ulizoziomba, kheri na baraka, kila hatua unaomba kheri na baraka, tunakuja kuzivunja kijinga kabisa kabisa. Miezi na masiku unajiandaa, unatengeneza barabara, kisha unakuja kuivunja kwa siku moja pekee, siku ya harusi. Umeswali salatul istikhara, ukaomba dua zako, ukafanya nini, ukafanya nini, ikafika siku ya harusi. Sasa ufahamu ya kuwa Mtume anasema kullu amrin dhibal la yubda bilhamdala au bibismillah fahuwa aqta. Kila jambo unalolianza sio la haramu, jambo la halali unalolianza bila kupiga bismillahi, jambo hilo limefanya nini? Aqta, bimaana maqtu' min albaraka, limekatwa kutokamana na baraka. Jambo la halali ukalianza tu hivi, kunywa maji ukanywa bila kupiga bismillah, hakuna baraka ndani yake. Biashara nini, kila jambo unalolifanya anza kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Usipofanya hivyo jambo lile halina baraka. Si kuwa ni ovu, halina baraka. Jiulize jambo unalolianza na maasi. Ikiwa jambo la kheri ukilianza usipopiga bismillah halina baraka, vipi ukilianza na shari, ukalianza na muharramat wa mukhalafat, haramu zikajaa na mukhalafat zikajaa. Siku unaenda sasa, wewe ndo unapewa mkeo, ndo unaanza kujenga familia yako, siku ile imejaa haramu juu chini, ubavu wa kulia, kushoto, mbele, nyuma, kote ni haramu. Hakuna kona utaigeuka isipokuwa utaona haramu. Baraka ipi unayozungumzia wewe uliomba? Kheri ipi hiyo uliomba wewe unaitaraji? Angalia leo hali zetu, siku ya harusi, wingi wetu sisi tunashindwa nguvu na wake zetu. Nimewakataza lakini siwajua tena wanawake. Wanawake wakitaka lao. Ilianza lini hii tabia kuwa wanawake wakitaka lao lazima liwe? Wanaume mbona leo tumeshindwa nguvu? Nyumba ni zetu sisi, mali ni zetu sisi. Mwanamke akitaka lake lazima liwe. Wallahi la, alf la. Lazima julikane nyumbani mwanamume ni nani. Lazima usimame. Yule mshairi anasema lau kana rijalu rijala lakana nisau nisaa. Lau wanaume wangekuwa wanaume kweli, na wanawake wangeijua sehemu yao kuwa wao ni wanawake sio wanaume. Lakini mtu akwambia, nawaambia paka ninakataa kutoa pesa, lakini wanasema tutalifanya sisi na pesa zetu. Kwenye nyumba ya nani? Kwa mtoto wa nani? Ikiwa huyu mtoto baada jina lake ni jina langu, basi mtafute mwingine huyo ambaye kwamba ana jina lenu, ndio mtakaofanya mambo haya kwenye harusi yake. A'dhamu nisai barakatan aisaruhunna mauna.
Mtume anasema wanawake wenye baraka ya hali ya juu ni wale ambao kwamba mahari yao ni madogo, harusi zao ni ndogo, yani mambo yao ni mepesi. Hao ndo wanawake wenye baraka, hao ndo tunawatafuta. Unaenda kufanya liharusi wewe, unafanya holini, holini wanaume na wanawake. Unaenda kufanya harusi pengine miziki, sote tunajua mziki ni haramu. Unaenda kufanya harusi, wanakuja wanawake mutabarrijatu, yani wako uchi, mwanamke amevaa nguo kifua kiko nje, amejipamba, nyele ziko wazi, buibui ameliweka hapa, amelitia kwenye bagi, yuko kwenye harusi ya mwanao, mtoto wako. Kisha mwisho tunaulizana, ukiwasikiza wanawake wanakuambia siku hizi hakuna wanaume bwana, kuna wanaume. Ukiwasikiza wanaume wanakuambia siku hizi hakuna wanawake bwana. Wanawake hawasikii, hawataki kutulia katika ndoa. Nani mwenye makosa? Wanaume wanalaumu wanawake, wanawake wanalaumu wanaume. Ukiwa katikati huelewi ni nini. Fuqida albaraka wal khair, khairi na baraka imeondoka kabisa katika ndoa zetu. Yale tuliyoomba tulileta haramu ambazo kwamba baraka na khairi ziliondoka moja kwa moja. Ukaingia katika ndoa unakuta watu wanakosana kwa ajili ya sunflower, au watu wanakosana kwa ajili ya shilingi 50 au 1000. Mambo ukisikiza wewe unaletewa kesi, unatamani kuwatia fimbo mwanzo. Hii kweli kesi ya kuleta hapa? Sijui wifi yangu aliniambia hivi, sijui shemeji yangu kuna siku alisema hivi. Yani unasikiza mambo, lakini ndo sababu wanaachana. Unashindwa kuelewa mbona vijana wale wakioana wakienda sana mwaka miaka miwili wameachana. Nakwambia yule hakuwa mwanamke. Hakuwa mwanamke vipi? Na ukimsikiza mwanamke akwambia yule si mwanamume. Si mwanamume vipi? Huelewi. Yani unasikia kesi za ajabu ajabu, kana kwamba kwenye ndoa hakuna matatizo. Kila ndoa ina matatizo yake, lakini wanapokuwa walitanguliza haramu siku ya kwanza kujenga familia, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliondosha tu ile khairi na baraka. Kisha muangalie pale ndani ya nyumba mtakavyochanganyikiwa. Unashindwa kuelewa. Hata leo tukaleta hawa therapy wenye kuita watu, sijui wanakaa wanakuongelesheni, sijui wana nini, kama una depression na stress zote zinaondoka. Wallahi tukawaleta maelfu na maelfu, lakini kama bado kwenye ujengaji wa familia yetu tunajenga kwa haramu, tunajenga kwa miziki, asubuhi nyumba ya Muislamu eti kwa kuwa wameoana, asubuhi nyimbo za Kihindi, mchana nyimbo za Kiswahili, jioni za Kizungu, eti sasa wana wenyewe wanakuambia hii sijui special to my wife kwenye status hiyo nyimbo. Ukiingia nyumbani sijui kuna surprise ambazo kwamba ndani yake kuna haramu, special to my husband, amewekewa chakula anachokitaka, amewekewa mziki mmoja wa kumkaribisha. Wanadhania kuwa hawa wataisogeza familia. Kalla wallah, haiwezi kusogea familia kama hii. Mutafurahi wiki, wiki mbili, miezi ya kuhesabu, mwaka, lakini hakuna sehemu itafika familia kama hizi. Sababu khairi na shari hazikai pamoja kabisa. Tena baraka na shari hazikai pamoja, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kuwa azani wazani nini, azaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Mwanamke wa uzinifu haolewi na mwanamume ambaye kwamba sio mzinifu, anaolewa na mzinifu mwenzake, sababu khairi na shari hazikai pamoja. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na wakaharamishiwa waumini kuoa wanawake wazinifu, sababu imani na haramu hazikai katika nyumba moja kabisa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwenye tukikaa kwenye majumba yetu tusome Qur'an. La taj'alu buyutakum maqabira, msijalie nyumba zenu ni makaburi. Bali Mtume anasema nini vile vile, iqra'u surat al-Baqara fa inna ash-shaytana, someni suratul Baqara, hakika shaytani yuwakimbia kwenye nyumba inayosomwa Qur'ani au suratul Baqara. Lakini nyumba zetu zina miziki, shetani yupi wa kukimbia?
Tunajaza mishetani na ibilisi na majini katika majumba. Afahamu mwanandoa na yule anayejenga familia, munapooana, manapotokea ugomvi, sio wewe na mkeo mnaogombana. Hili hebu liweke kwenye akili yako, unapogombana na mkeo jiambie maneno haya ili ujitulize. Kwa mimi sigombani na huyu, huyu sigombani naye, naye gombana naye hapa ni kiumbe ambao kwamba sikioni. Ndoa zetu zinapigwa vita mno na mashetani. Imekuja katika hadithi amepokea Imam al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira, inna iblisa yadh'u arshahu 'ala al-ma fayab'athu sarayahu, hakika ibilisi yuweka arshi yake baharini kwenye maji, kisha akatuma majeshi yake liyufsida fil ardh, liyufsidu fil ardh, ili wakafanye fasadi katika ardhi. Wanapokwenda wale mashetani kwenye ardhi kufanya fasadi, wakirudi, huyu anasema mimi nimemfanya fulani akaiba, anaambiwa sawa, hujafanya kitu wewe. Huyu mimi nimemfanya fulani akamtukana fulani, sawa. Huyu nimefanya kadha wa kadha, wakazini wanaleta kila mwenye kesi yake anaileta kuwa mimi nimefanya mpaka fulani na fulani wakafanya hivi na hivi, anaambiwa sawa, lakini hujafanya kitu. Mpaka anapokuja shetani kwa kusema sikuacha illa faraqtu bainahuma, isipokuwa nimewafarikisha baina mume na mke. Fayuqalu lahu ni'ma anta ni'ma anta. Basi ibilisi umwambie shetani yule anayemfarikisha mume na mke, ni mbora ulioje wewe, wewe ndo umetenda sasa. Katika watu ambao kwamba nimewatuma wakafanya kazi vile ninavyotaka ni wewe. Kumkosanisha mume na mke ni kazi ambayo kwamba kila sheitani yuaitaka ili kule wanapokwenda wapandishwe daraja. Sasa wewe unaweza kukosana na mkeo ukaona ni wewe na yeye, au mke akakosana na mumewe akaona kuwa ni mimi na mume wangu, huyu si ni hivi na mimi ni hivi. Lakini wallah, ni vita unavyopigana na sheitani. Unapigana na viumbe ambavyo kwamba huvioni. Viumbe hivi havihitaji akili ndefu, vitakushinda kiakili. Viumbe hivi havihitaji nguvu, vitakushinda nguvu. Viumbe hivi vinahitaji kurudisha jambo lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa utakuwa ni mwenye adhkar sabah wal masaa nyumbani, Qur'ani inasomwa nyumbani. Wallahi, waulizeni wanaoishi maisha yale yanayotakana ya Kiislamu, wanaishi maisha mazuri sana. Unainuka zako asubuhi, unasikiza Qur'ani pale, au unasoma zako Qur'ani walau safha moja au suratul Baqara, umekewa chai yako, umekunywa, umekwenda zako kazini, umerudi. Na mizozano itakuwako, ilikuwa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka kwetu itakuwapo, lakini ukawa mambo yako unayaendea vile Uislamu unavyotaka. Umetoka zako kazini, sio mraibu, huna uraibu wowote wewe. Unarudi zako nyumbani, umekaa na mkeo pale, pengine mmeamua leo tunatoka outing, amejistiri vizuri. Unamuonaje mtu aliotoka na kanzu yake safi kabisa, amevaa vizuri, alafu na mkewe amekula jalbabu juu mpaka chini, humuoni. Wenyewe wametoka zao, wamekaa hotelini kando kule wanakula zao, na mtoto wao pale wa kike wamemvalisha kibuibui ama kikanzu pale. Wallahi macho yenyewe yanafurahi ukiona familia kama hii. Vipi siwe yako? Kwa nini ufurahi tu kuona? Kwa nini siwe yako? Lakini wengine watasema pale nilipochagua avae jalbabu pale shafeli tayari, ni kusukuma tu gurudumu sasa mpaka tuzikane, ama kama imeandikiwa hapo mbele kuachana basi. La, wallah, watu hubadilika. Na ukitaka kumbadilisha mkeo, hata kama umeshachelewa hizi hatua hukupiga, mrudishe katika sala, mshikishe sana sala. Hakikisha mkeo hasikizi mziki na anashikamana na sala. Wallahi sala ina mabadiliko makubwa sana kwa familia, sawa kwa watoto, sawa kwa watu wazima. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala yenyewe inamkataza mtu maovu na machafu. Na ndio maana unaona hapa tunapozungumzia kuwalea hawa watoto, Uislamu umekwambia mtoto akifika miaka 7, katika ibada zingine zote haijakuja ili isipokuwa katika swala. Allimu auladakum as-sala wa hum abna'u 7 wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7 na muwachape wakiwa na miaka 10 ikiwa hawaswali. Hatukuambiwa kwenye saumu, hatukuambiwa kwenye ibada nyingine yote isipokuwa sala, sababu swala ndiyo malezi ya mtoto, swala ndiyo malezi ya mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia katika swala ya usiku Mtume anatuambia nini?
Tumalizie na hadithi ya mwisho. Rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla thumma ayqadha ahlahu fasallat fa in abat nadhaha fi wajhiha al-ma. Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Hii ni dua ya Mtume, sio dua yangu. Kila rehma kutoka kwa Allah. Rehma hii imeombwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia aliomba dua nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hairudi. Anasema Allah amrehemu kila mwanamume atakayeinuka usiku akaswali kisha akamwinusha mwanamkewe, bibie, inuka uswali walau rakaa moja witri. Inuka uswali usiku fi jawfi layl. Akamwinusha, inuka uswali, na mwanamke yule akaswali. Fa in abat, mwanamke yule akikataa, achukue maji amnyunyuzie kwenye uso wake paka inuke. Warahimallahu imra'atan qamat min al-layli fasallat, na Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu mwanamke aliyeinuka usiku akasali. Thumma aiqadhat ahlaha, kisha akamwinusha mumewe kusali. Fasalla, mume yule akasali. Fa in aba, mume yule akikataa, nadhahat fi wajhi alma, mwanamke achukue maji amnyunyuzie katika uso wake paka inuke. Saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, wewe umechoka na kazi, mkeo anakumiminia maji, kama si kibao ni ngumi. Sababu hatujui sunna hizi. Au unamuuliza mtu mzima, wewe una miaka 60, 70, 50, je, sunna hii ushawahi kuifanya nyumbani? Akwambia mke yupi huyo? Ugomvi utaanzao saa 8 usiku hapo. Wiki nzima tutaenda na ugomvi huo. Unaweza kuitiwa paka kikao cha familia. Mimi asubuhi napika, sijui mchana napika, usiku napika, kisha nikifika usiku haniachi nilale vizuri, yaninusha. Ugomvi. Sababu hatujawalea wake zetu katika nidhamu kama hii. Umeinuka usiku, wala uraka, inuka katawadhe, wala uraka moja ya witri. Sababu ile ina mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu na katika mioyo yetu. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'a wa aqwa muqila. Hakika nyakati za usiku zina nguvu mno katika moyo, na kile kinachosomwa kina athiri sana katika moyo. Na wahusieni jambo hili, jaribuni kwa wale wenye shida za watoto, wenye shida zao za dhiki za nafsi, wenye shida zao, wenye kutaka kutengeneza familia yao, kuwa na tabia ya kuinuka saa 8:30 au kwenda mbele saa 9, inuka usiku. Alafu mavazi yako, chagua mavazi yale, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Chagua mavazi unayopenda, yale ambayo kwamba ndo unaenda harusi kubwa kubwa zile. Mpatie mkeo kabla alale, nipigie pasi, nifukizie vizuri, au perfume nzuri niekee, kofia yako, kama vile unaenda sehemu. Kisha inuka usiku, tandika mswala wako, swali. Swali walau raka 2 usiku. Kisha baada ya salamu mzungumzishe Mola wako kama vile unavyozungumza na mtu kwa sauti, sio ya juu. Uislamu una daraja tatu. Kuna kuwa Muislamu wa kawaida al-Islam, kisha kuna al-iman, ukishikamana na arkanul Islam kweli kweli ndani nje vile zinavyotakana, masharti yake na arkani zake na mengineyo. Ukishikamana unaingia kwenye daraja la iman. Ukishikamana na kutabikisha arkanul iman, unapanda kwenye daraja la juu kabisa, darajatul ihsan. Nipi daraja ya ihsan? Mtume alipoulizwa, ya Muhammad akhbirni anil ihsan, faqala an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Mtume anasema maneno haya, kumwabudu Allah kama ambaye unamuona, na ikiwa humuoni basi unaweka yakini kwa yeye ananiona. Sasa hapa ndipo ninapokusudia mimi, ukishamaliza sala zungumza na Mola wako kwa sauti sio ya juu, kwa sauti kama hii ya chini. Ina athar kubwa usiku yale unayozungumza na unayosoma. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'a wa aqwa muqil. Alafu jilazimishe kulia. Si aibu wallahi kulia kwa Mola wako, hata kwa kujilazimisha sio aibu. Lia paka ushikwe na shaki. Unalia namna hiyo usiku, wewe na Mola wako, unazungumza naye kana kwamba unamuona. Basi ukifanya namna hii, kisha jiangalie siku ya pili unainuka vipi. Hata zile dhiki za kifua na mwili, stress sijui nini, unausikia. Waulize wanaolia. Sisi wanaume tunajikaza na kudanganyana, bwana mwanamume alii bwana. Lakini mwanamume ni yule anayelia kwa Mola wake.
Abu Bakar ni Siddiq, Aisha alipoambiwa muamrishe Umar nini, muamrishe Abu Bakar aswalishe watu, akawa anamuamrisha Umar, anaambiwa muamrishe Abu Bakar, mpaka anakuja kusema kuwa Abu Bakar baba yangu ni mtu akiswalisha analia sana mpaka watu hawawezi kumsikia anasoma nini. Huyu ndio mwanamume analia kwa Mola wake. Lia mpaka usikie shaki limekushika usiku. Tuna matatizo sote sisi. Watoto wetu wengine wameshatutoka mikononi, hatujui tutawarekebisha vipi, wameshatushinda. Warudishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mkeo swalini, lieni, alafu uangalie licha matatizo kusuluhika, jiangalie utakavyoinuka siku ya pili. Hahitaji hata sijui diet ama kwenda mbio. Naam, hizo ni sababu zingine zinahitajika katika maisha, diet mtu kama kwa ajili ya kuangalia siha, lakini siha bora iko kwenye kuswali usiku. Ule mwili utainuka siku ile uko fresh kabisa, kama ambao umefanya mazoezi. Waulize wanaolia, wakimaliza kulia wanaosikia ule mwili una react vipi, wanaosikia kabisa yuko vizuri. Kwa hivyo hili nakumalizia na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.